Ndugu zangu katika Kristu, taifa na wapendwa wake Mwenyezi Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni katibu mkuu wa Kanisa Katoliki Nyarugusu, Familia Takatifu Kigangoni. Nimependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni nyote kwa maadhimisho ya ibada ya misa ya mkesha wa Noeli, tunapojiandaa kwa kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristu, aweze kuzaliwa ndani ya mioyo yetu, atuongoze, atusimamie, atulinde, na zaidi ya yote aweze kubadilisha maisha yetu ili tufanane na yeye kama Kristu Mwokozi na mkombozi wetu. Ibada ya misa inaendeshwa naye Padri Msaidizi Erasmus Eliud Manwa CSSP wa shirika la Roho Mtakatifu kambini Nyarugusu. Basi karibuni kwa ibada ya misa.
Mkombozi wetu, utujalie tumpokee kwa furaha mwana wa pekee kama mkombozi wetu, tustahili pia kumwona pasipo hofu ajapo kama hakimu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wengi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Neno la Bwana. Wajumbe wa Mungu, wajumbe wa Mungu waliokuwa wakizungumza kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, ambao walikubali kutumiwa na Mungu kama chombo chake. Na tukiangalia miongoni mwa wale waliotumika kutangaza ukuu wa Mungu, ukuu wa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Zaidi tunamwangalia na tunaangalia mang'amuzi ya Nabii Isaya. Nabii Isaya anajaribu kutuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu tangia mwanzo alikuwa ana lengo na amekusudia kutuokoa sisi wanadamu kutoka katika ile hali ya dhambi. Na anapotuokoa katika ile hali ya dhambi, ni mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba tuweze kuishi ule umilele. Mpango wa Mwenyezi Mungu kutuokoa katika hali ambayo si sawa, hiyo aliiona baada ya kumuumba Adamu na Hawa. Na baada ya kumuumba Adamu na Hawa, aliona hawa wanadamu ni watu ambao huwa wanaanguka katika dhambi. Na baada ya kuona kwamba hawa huanguka katika dhambi, hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudio ya kutafuta mtu mwingine wa kumtuma ulimwenguni ili aweze kututoa katika hali ile ya dhambi. Na hayo yote tunayaona hasa kwa kupitia kwa wale waandamizi wake, wale waliozungumza kwa niaba ya Mungu. Na tukiangalia katika mawazo ambayo yanatuelekeza hasa tunapotafakari kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwamba Yesu mwenyewe anaonyesha ya kuwa kwamba kila ambaye atamwamini yeye atakuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo manabii kiujumla wanatabiri kuhusu uzao wa Yesu. Na hii tunaiona kwa sababu Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudio yetu sisi, anakuwa na makusudio yako wewe, anakuwa na makusudio juu yangu mimi. Na ni katika hayo basi tunaposoma katika kitabu cha Nabii Isaya, hasa ile sura 9 mstari wa 6, Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hawezi kufanya kitu chochote bila ya kutualika sisi, bila ya kutufahamisha sisi. Na ndio maana anatuambia